Naam, mtazamaji wa Global TV, karibu sana kwenye exclusive interview na moja kati ya viongozi wakubwa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Amani Golugwa, na hii ni Safari 1025. Tupo hapa makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na kuelekea uchaguzi 2025 ambao ndio tupo, lakini kuelekea mwezi wa 10 pale ambapo uchaguzi sasa ndio utakuwa ukifanyika, mikakati yao, nini wamepanga, hatua zote ambazo zimepangwa mpaka kufikia hiyo Safari 1025. Mheshimiwa, karibu sana.
Naam, nashukuru sana kupata fursa ya kuzungumza nanyi Global TV.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Kwanza hongera kwa uchaguzi ambao mmeufanya na mmeukamilisha vizuri, lakini kwa kuanza tunaomba utupe funzo ambalo umelipata kupitia uchaguzi ambao mmeufanya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Ninashukuru sana. Jambo kubwa ambalo limekuwa wazi sana, watu wanaipenda Chadema.
Naam.
Watu wanakipenda sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa wiki nzima tulikuwa na chaguzi ambazo zilikuwa zinaendelea.
Ndio.
Chaguzi kwenye ngazi za mabaraza yetu ya chama, baraza la vijana, wanawake na wazee, na tukahitimisha kwa uchaguzi wa viongozi wakuu wa chama.
Ndio.
Watu walifuatilia sana uchaguzi zetu. Hata siku ambayo tulikuwa tunafanya uchaguzi wa kupata viongozi wakuu wa chama, kwa maana mwenyekiti, makamu, na kisha makatibu, katibu na manaibu makatibu.
Ndio.
Uchaguzi wetu ulifuatiliwa kwa sababu ulikuwa live on television na watu walikesha na sisi.
Yes.
Usiku ule wakati ndio tupo kwenye kupiga kura, nilipata fursa ya kufuatilia viewers kwenye channel mbalimbali ikiwemo hii Global.
Tulikuwepo live, yes.
Kwa channel karibia zote watazamaji walikuwa ni kuanzia 250,000 kwenda mbele, ambao ukiwajumlisha kwa channel zote kulikuwa kuna media nadhani zaidi ya 280, na zote viewers walikuwa ni 100,000, 200,000, 300,000.
Yes. Wengi.
Sasa ukijumlisha zote ni mamilioni ya Watanzania, na hawakudrop toka mwanzo, idadi ni ile ile.
Naam.
Laki na ngapi, laki na ngapi. Mimi ilinipa picha ya kwamba watu wanakipenda chama hiki. Na wakati huo huo Chama cha Mapinduzi walikuwa na mkutano Dodoma, mpaka wanateuana kupata mgombea urais na makamu. Hakuna mtu anafuatilia, hakuna mtu, sana sana tu kilichoonekana kwenye mitandao ni nyimbo za wasanii, lakini kwa maana ya watu kufuatilia, kwa kweli nimejifunza watu wanakipenda Chadema na watu kuna tumaini wanalihitaji. Watu wamelemewa, ni dhahiri, watu wamekichoka Chama cha Mapinduzi, kimechokwa kwa sababu matatizo ni mengi. Hadithi ya kuyatatua zinajirudia vile vile, mbwembwe mbwembwe za kutatua matatizo zinazosemwa na CCM zile zile, watu wale wale.
Ndio.
Kwa hivyo kitendo cha Watanzania kutufuatilia, mimi kwangu kilitoa tafsiri kubwa sana kwamba watu wanakipenda Chadema, Chadema ni tumaini lao. Kwa hiyo walikuwa makini kujua ni kiongozi gani. Tulikuwa na uchaguzi ambao viongozi wetu wakubwa walikuwa wanagombea kwenye nafasi ya mwenyekiti na tulivuka salama, kwa maana ya uchaguzi ulikuwa huru wa wazi, na nimeona kwamba nchi imefurahi kwamba kuna mahali watu wanatarajia tutawafikisha, kwa sababu Chadema ni tumaini lao.
Ndio. Unahisi kwa nini mnafuatiliwa sana, na unahisi kwa nini, umetolea mfano hapo kipindi cha uchaguzi watu wengi walikuwa wanafuatilia uchaguzi wa Chadema, na huku chama tawala walikuwa pia wana shughuli zao zinaendelea, lakini Chadema ndio ikaonekana iko juu kwenye peak. Unahisi kwa nini watu wanaamini ama wanafuatilia? Kwa sababu kufuatilia na kuamini vitu tofauti, lakini unahisi kwa nini watu wanafuatilia sana kinachoendelea Chadema?
Historia ya chama chetu imekuwa ni ya kuaminika sana. Tumekuwa tukipigania haki za watu, tumekuwa sauti ya watu.
Ndio.
Toka tumekuwa na nguvu bungeni kama chama kikuu cha upinzani, tumekuwa tukisema mambo ya watu, tumekuwa tukioffer alternative policies, mibadala ya mambo gani ya muhimu yafanyike, yafanywe na serikali kwa ajili ya maendeleo ya watu.
Ndio.
Tumekuwa wenye bidii kutetea haki za watu, na haya yote yanajenga watu kutuamini. Tumekuwa mahiri kukemea mambo ya kifisadi, kukemea mambo yasiyofaa. Kwa hivyo haya yote yametujenga sisi kuaminika sana kwa misimamo yetu na kuyasimamia tunayoyaamini.
Kwa niaba ya wananchi. Sisi Chadema tunaamini, na hii ndio ilikuwa kauli mbiu yetu, haki, uhuru na maendeleo ya watu. Sasa when it comes to maendeleo ya watu, kimsingi unatakiwa umguse mtu, kwa maana huyu mtu utengeneze interventions, tengeneza mipango ya kimaendeleo, ya kiuchumi, ya kijamii ambayo itagusa maeneo makubwa matatu. Kwamba yaguse kuondoa umasikini wa mtu. That's number one. Yaguse kuondoa ujinga, kwa maana mtu apate maarifa. That's human capital investment. Jengea watu maarifa, uwezo, ujuzi, maarifa, elimu. Na watatu, basi huyu mtu awe na afya njema ili aweze kufanya kazi, afya. Kwa maana hakikisha maradhi na magonjwa na udhoofu unaondoka kwa watu. Hiyo ndio inaitwa human capital development. Ndio inaitwa maendeleo ya mtu. Na sisi ndicho tunachoamini hivyo, maendeleo ya mtu. Halafu huyu mtu sasa akishakuwa na uwezo, ana maarifa mazuri,
No.
umemjengea afya nzuri, umemwondolea ujinga, umeongeza ile purchasing power, uwezo wa kuwa na pesa na kununua huduma na bidhaa. Huyu mtu ataweza kuendana na maendeleo ya vitu vinavyomzunguka. Umenipata? Ataweza kuendana na maendeleo vinavyomzunguka.
Mpya Stephen Wasira mzee wetu anasema matatizo hayaishi kwa miaka ambayo taifa letu limepata uhuru na wao wanajinasibu kwamba wamepiga hatua. Je, tunasema kuna maendeleo ambayo yalitakiwa yawe ziada ya hapa ambayo walitakiwa wafanye Chama cha Mapinduzi?
Ni wamefikia mwisho. Hiyo kauli ni ya mtu ambaye amegota. Amefikia wanasema end of thinking capacity, etc. Amefikia mwisho. Na unapofikia hapo ndipo inapohalalisha na inapoleta ukweli wa kwamba hii nchi ilipofika inahitaji chama kipya kabisa, chama kipya kabisa chenye mrengo, thinking, ideology, itikadi ya mpya kabisa. Sio hii ya kijamaa. Socialism is not working. Ujamaa huu haufanyi kazi tena, ambao umecentralize maamuzi, watu wachache wanaamua kwa ajili ya wengi, centralized decisions. Tunahitaji, nchi inahitaji chama kipya kabisa chenye ideology mpya kabisa. Nchi inahitaji watu wapya zenye fikra mpya ili kufast track maendeleo. Kwa hiyo kauli zinazosemwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi sasa ndio ishara yenyewe. Sasa tusubiri ishara gani? Sasa ndio ishara yenyewe, na sio yeye tu, na kauli nyingi sana zinatoa ishara ya kwamba Chama cha Mapinduzi kimefikia mwisho. Na ndio maana ni ubatili sana hizi kauli wanasema kwamba toka tumepata uhuru mpaka hapa tulipofika, tumeshafika hatua hii 60 years. Watupe nchi hii Chadema, sisi watu tuliobarikiwa na Mungu wenye akili vizuri, waone tu miaka 5 hii nchi itakavyobadilika, namna tutakavyo fast track maendeleo ya nchi hii haijapata kutokea. Kwa hiyo kujisifia miaka 60 toka uhuru mpaka leo, alafu bado tunazungumzia shida za matundu ya choo, bado tunazungumzia idadi ya vifo vya wanawake na watoto mahospitalini, bado tunazungumzia shida ya maji. Sasa hivi tunatakiwa tuzungumzie masuala ya ukame. Nchi ina maeneo mengi mvua zinanyesha, tunatakiwa tuzungumzie masuala ya kufanya water harvest. Mvua inanyesha, ile mvua inakingwa, inatumika kwa ajili ya kufanya proper irrigation. Bado tunazungumzia biashara airline industry imeudhiwa na serikali, wakati wako watu wana mitaji ya kuendesha airline industry, alafu ikawa very competitive, ukawa usafiri wa kawaida. Bado yani kuna machangamoto kibao. Uchumi wa gesi bado haujawa, hatuja exploit to the fullest, ambao ungetufikisha mbali sana. Kwa hivyo uvuvi, tuna bahari ambayo bado haijawa exploit to the fullest. Madini, utalii. Kwa hivyo wamefikia mwisho, ndio maana wanatoa matamko ambayo yanaonyesha kabisa kwamba hawana mawazo mbadala isipokuwa ni business as usual. Actually, mambo mengi ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inayafanya, ukijaribu kuangalia Hata kama wanaongea kwa mbwembwe za namna gani, wanaongea ukadhani watu wako serious kweli. It's business as usual, bau business as usual.
Unahisi nini kinafanya wasifanye hivyo vitu?
Mawazo hawana mawazo mapya na mfumo
Kama hivi tukizungumza na nyie viongozi wa kisiasa, mnafafanua njia za kufanya, vitu vya kufanya, na wanasikia, na muda mwingine mnawashauri moja kwa moja, wanapokea. Unahisi kwa nini haifanyiki?
hawawezi. Sasa kwa mfano sisi tumekuwepo bungeni kama chama kikuu cha upinzani tukiongoza kambi rasmi ya upinzani bungeni na tumekuwa tuna hotuba zetu ambazo zina offer alternative, mbadala wa nini ifanye.
Ndio. Ya upinzani, yes.
Sasa kwa sababu serikali sio mwanzilishi wa wazo, kwa sehemu kubwa wamekuwa wanashindwa kutekeleza yale tunayofanya, lakini pia kumekuwa na siasa za kwamba haya ni mawazo ya wapinzani, basi hawezi kuaccommodate. Nitoe mfano mzuri sana kwamba miaka kadhaa nyuma mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Freeman Mbowe akiwa bungeni aliwahi kutoa wazo hili la kwamba barabara za kuingia jiji la Dar es Salaam tutengeneze, tujenge super highway, njia saba, saba zinaingiza, saba zinatoa. This is the commercial capital city of the country. Kwa siku inaingiza magari commercial, private, malori ya biashara maelfu kwa mamia. Inaingiza na kutoa, na pia inatoa kutoa nje ya nchi. Kwa hiyo ametoa pendekezo hii barabara hii ya kutoka Chalinze Kibai Kimara huko. Kwa hivyo lile wazo lilipuuziwa sana kipindi kile. Lilipuuziwa sana kipindi kile. Na sisi tulikuwa tuna njia, tuna formula, kwa sababu tulikuwa tunajua ili ku fast track na kuleta maendeleo kwenye miundombinu kwenye jiji hili. Hatuwezi kuwa na vinjia viwili hivi vya watu mnakaa kwenye foleni mahali pa kwenda dakika 45 unakaa karibia 3-4 hours. Hii ni kuporomosha uchumi. Lile wazo lilipuuziwa sana. Lilipokuja baadaye na liliposema baadaye wakalizungumza wakiwa wamechelewa, wakati sisi tumelizungumza miaka 10 iliyopita, wenyewe wamekuja kuliembrace miaka 10 baadaye. Sasa wewe uone sisi tuko ahead of time. Yaani tuko ahead of time. Sasa hilo ni moja na mengine mengi tu ambayo tumewahi kuyazungumza. Tumewahi kutoa alternative policies, mawazo mbadala kwenye maeneo ya utalii, uwekezaji kwenye maeneo ya uchumi, kwenye maeneo ya kilimo, masuala ya uvunaji wa maji na proper irrigation.
Mm. Naam.
Sasa haya mawazo ambayo tumewahi kuyatoa, tumeona wenzetu wanaenda polepole, wako nyuma sana. Sasa tunapowasikia wanapoyazungumza haya wanaoyazungumza, sisi anatupa ushahidi, nina hakika Watanzania wanaona kwamba umefika wakati kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi na hii serikali wamechoka, na ndio maana sasa hivi maneno yao hawazungumzi kwa habari ya maendeleo ya watu. Njaa yao ipo kwenye kushika dola, prestige, sifa yao kushika dola.
Ambayo ndo ndoto ya kila chama.
Sasa ukitusikiliza sisi, prestige yetu imelenga watu, imelenga watu. Wao prestige ni dola, tupo kwenye dola, tumeshika dola. Hawawazi watu, hawafikiri kwa ajili ya watu, kwa sababu kweli wangekuwa wanawaza watu, kuna mambo ya ziada wangeawaza pia, hata kwenye namna kufanya chaguzi ili kushika dola. Wangewaza kuhusu amani na usalama wa nchi hii, wangewaza kuhusu watu. Hawayawazi hayo.
Unahisi nini kinahitajika kuwepo ili chama chochote, kwa sababu kila baada ya miaka 5 uchaguzi unafanyika, labda CCM hayupo leo, yupo CHADEMA. CHADEMA hayupo kwa miaka 5, yupo ACT. Hayupo ACT, yupo chama fulani. Nini kinahitajika pale ili chama chochote kitachoingia kwenye madaraka kiweze kufata mfumo ambao utatuletea tunasema hautokuwa unaongozwa na mfumo wa mtu au mfumo wa chama, kwamba kikiondoka madarakani ule mfumo unakwisha?
Kwa kweli nchi inahitaji mabadiliko makubwa sana ya mfumo wa uchaguzi. Viongozi wanaochaguliwa ndio watu ambao wanabeba dhamana ya kuwatumikia watu ili kuleta maendeleo yao, kuleta mafanikio ya nchi, kuleta furaha katika nchi, kutatua matatizo katika nchi, kujenga mahusiano ya nchi na majirani na wadau wengine wa maendeleo na wawekezaji. Kwa hiyo swala la uchaguzi na mfumo wa uchaguzi ni la muhimu sana, kwa sababu linatuzalishia aina ya watu na viongozi ambao watabeba majukumu haya ambayo Nimeyasema. Sasa usipokuwa na mfumo wa uchaguzi unaoaminika na watu, mfumo wa uchaguzi ambao ni wa huru, wa haki na wa wazi, ili wananchi wawachague viongozi wanaowataka, that's number one, wanaowaamini. Neno kuamini maanake ni kwamba tunawachagua watu ambao tunaamini wana uwezo wa akili na maarifa kupitia vyama vyao kutuongoza, kutuletea maendeleo, kutatua matatizo yetu, kutusaidia na kusababisha tuwe na mahusiano mazuri kati yetu sisi na wadau na wawekezaji wengine, kuleta furaha na amani katika nchi. Sasa mfumo tulionao sasa, kwa uzoefu wa chaguzi za nyuma, ni mfumo usioaminika tena, hautupi chaguzi za huru, haki na zinazoaminika. Na ndio maana tumepaza sana kelele, na hii kelele tunayoipaza ni kelele ya wananchi kwamba lazima tufanye mabadiliko katika mfumo wetu wa uchaguzi ambao sasa hivi unadhibitiwa. Mfumo wetu sasa hivi wa uchaguzi unadhibitiwa na mamlaka ya rais. Ni mfumo wa kiimla ambao unadhibitiwa na rais. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa muundo wake, achana na jina, jina linataja neno huru, lakini muundo wake ulivyo, uteuzi wa watumishi, tume ilivyo, inavyotenda kazi, unaona na kujua kabisa kwamba inamilikiwa na rais, iko chini ya rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo mabadiliko yanayotakiwa ni mabadiliko ya katiba ambayo haya sio leo yameanza kusemwa toka mwaka 1992. Tume ya Jaji Nyalali ilisema kwamba Tanzania inaingia katika mfumo wa vyama vingi, basi ni vyema ikafanya mabadiliko haya katika katiba, katika sheria. Yamesemwa na wasimamizi wa chaguzi zetu mbalimbali, European Union na waangalizi mbalimbali ambao wameshiriki chaguzi toka 1995. Wameyasema matatizo ya mfumo uliopo wa uchaguzi na walipreempt katika taarifa mbalimbali kwamba usipokuwa na chaguzi ambazo ni huru, haki na zinazoaminika, kuna uwezekano mkubwa sana watu kupigana na kugombana. Watu watachoka. Itafika mahali watu watachoka kwamba kwa nini kila siku tunapewa viongozi ambao tujawachagua? Kwa nini kila siku? Mwaka 2019 uchaguzi wa serikali za mitaa, Watanzania for the very first time in history waliongozwa na watu ambao hawajawachagua, walipita bila kupingwa. Tanzania nzima watu hawakuchaguliwa, wale viongozi wa serikali za mitaa wote wa Chama cha Mapinduzi. Kile kilikuwa ni kituko cha kutokea katika ustaarabu wa siasa za kidemokrasia. The same mwaka 2020 serikali ilionyesha kabisa haiko tayari kwa siasa za ushindani, na jambo hilo limetokea pia mwaka 2024 serikali imeonyesha haiko tayari kwa siasa za ushindani. Wagombea wa vyama vya upinzani walioshinda, waliotangazwa kwa kupewa ni 0%. Sasa yale ilikuwa ni maagizo. Kwa sasa mabadiliko haya sio kwa faida ya Chadema tu, ni kwa ajili ya amani ya taifa hili. Kwa hivyo basi, ili chama chochote kitakachoshinda au chochote ambacho kipo katika siasa kiweze kushiriki chaguzi na tuwe na amani na chaguzi zinazoaminika, basi mabadiliko yanayotakiwa ni katika katiba ya nchi, katika sheria zetu. Sasa haya yatakapofanyika sio yatafaidisha Chadema peke yake, ni vyama vyote, hata CCM yenyewe.
Mabadiliko haya ni katika mfumo wa uchaguzi kuingia madarakani.
Katika katiba tunapozungumzia masuala ya uchaguzi, katika katiba mfumo wa uchaguzi, haki mbalimbali zitajwe.
Uchaguzi. Kumgusa mwananchi. Kwa mfano, umezungumzia chama tawala kimegusa kwenye vitu na sio kwa mtu, na ukasema Chadema mmejinasibu kwamba mnaenda kumdirect mtu moja kwa moja niweze kunufaika na rasilimali ambazo zipo katika taifa. Na hilo je, lipo katika katiba au mnataka likae kwenye katiba au mnaweka, yani kwa mfano Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeshika madaraka sasa hivi, kitaka mfumo gani ambao hata chama hicho pia kikiondoka madarakani kitakachokuja pia kiweze kufuata mfumo ule ule wa kumwangalia mwananchi pia?
Ya, sasa kuna mambo ambayo katiba yenyewe it's a supreme law of the land. Inaweka msingi wa mambo makubwa ya kimsingi.
Ndio.
Alafu kuna kuwepo na sheria, kuna kuwepo na kanuni, lakini vyama vya siasa vina sera zake, vina manifesto yake, kwamba sisi Chadema tukipata ridhaa, utendaji wetu utamgusa mtu na tutafanya mambo katika nchi katika muktadha huu. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo ni mlengo au mwelekeo wa kisera wa chama. Sisi tumesema kipaumbele chetu ni mtu.
Mtu kwanza, alafu maendeleo yatamjia. Mtu kwanza. Wenzetu Chama cha Mapinduzi ni vitu kwanza.
Na mimi hiyo ndio hoja yangu ilipo kwamba wao sera zao wanazoona mpaka wanazojinasibu kwamba wamepata uongozi kupitia hizo ni ilani yao ambayo wao ndio walienda wakaipeleka, kwa sababu hata nyie mkienda sasa hivi kuomba kura mnaenda na ilani yenu kwamba sisi tunaomba kura kupitia haya, si ndio? Sasa mmeondoka, labda wananchi hawajachagua, lakini mnyie mmeona faida ile pale iko pale, si ndio? Iwe na uchaguzi labda ulikuwa uko sawa au uko sawa, lakini hoja ibaki pale pale. Sasa ni misingi gani iweze kuwekwa ili kwamba hata kiingia chama kingine chochote kiweze kupita katika misingi ile? Hilo ndio swali langu.
Naam, nimekupata. Sasa mbali tu na katiba, nchi ina tumekuwa tukitengeneza dira ya taifa. Dira ya taifa ambayo imekuwa ina kipindi kirefu sana.
Ndio.
Sasa kuna misingi ya muhimu ambayo inatakiwa itokee katika ile dira ya taifa, kwamba sisi kama taifa dira yetu ni nini, uelekeo wetu. Sasa unaposema dira maana yake ni vision, unaona nini huko mbele, kwamba miaka 50 ni tokeo gani zuri unaloliona huko mbele, kwa sababu vision, when you speak about vision, what is vision? Maono nini? Vision, what is vision? A vision is a mental picture, a mental picture of a preferable future, kwamba hiyo mbele ya miaka 50 ninayoiona ninaivuta sasa hivi, kwamba ninamuona Mtanzania akiwa na kipato hiki kwa mwaka, anaingiza dola hizi kwa mwaka. Ninaona Tanzania ikiwa katika kiwango hiki, ile per capita income yake na kiwango cha maendeleo hivi. Sasa ili kufika hapo, mambo gani yafanyike? Sasa msingi wa haya yote kiukweli unatakiwa uonekane katika dira ya taifa. Kwa sasa ile dira ya taifa ni lazima iwe shirikishi sana, sio jambo tu la kuandikwa alafu unasema tayari we have a document. Lazima iwe very consultative, yani ishirikishe maoni, ichakate, ibebe taswira ya uhalisi ya hiyo miaka 50 mbele, watu wanaonaje, wanajionaje, nchi ikoje. Ule ndio msingi, ule ndio msingi na ndio utakaofafanua. Na hivyo basi chama chochote cha siasa kitakachoshika dola basi inaitumia ile nyaraka ya dira kwamba hivyo tunavyotaka kwenda. Sasa kwa sehemu kubwa pia inategemea hiyo nyaraka imetengenezwa na watu wenye mrengo gani.
Je,
Sasa Chama cha Mapinduzi kwa mrengo wake wa kijamaa, socialism, unaona kabisa ni mrengo ambao bado pamoja na kwamba utatengeneza dira, lakini utekelezaji wa ile dira una sura ya kitu tunachoita kwenye political science a centralized.
Kwa nukta hiyo tukienda moja kwa moja kwenye point, dira ya taifa ambayo sasa hivi ipo tunaijadili, yaani unavyozungumzia dira ya taifa imegusa hivyo vipengele ambavyo unavizungumzia.
Sasa ndio kama nilivyosema kwamba inategemea sana hii dira taifa imeandikwa huku ikiwa na backup ya watu wa mrengo gani, chama cha mrengo gani,
Dira inaandikwa na chama, inaandikwa na
kwa timu inayoitengeneza inaongozwa na iko chini ya wizara ambayo ni ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ni kweli imewafikia watu, lakini sasa kiwango cha kuwafikia watu kimekwenda deep kwa kiasi gani?
Kama mngekuwa madarakani, na kukatisha, kama ungekuwa madarakani wewe Chadema sasa hivi, mngetumia mfumo gani wa kutengeneza dira ya taifa?
Jambo kubwa na la muhimu sana ni ushirikishwaji ambao umeshuka mpaka chini. Ushirikishwaji ambao umeshuka mpaka chini, umeagusa makundi yote. Na kuyagusa makundi yote hapa ni swala la muda pia, kwamba unatoa muda gani, kwa sababu unaweza ukasema tulifika Arusha tukawaita watu, lakini ulitumia siku moja, ulianza saa 3 mpaka saa 7, mkasema jamani tufanye haraka haraka, tunaenda tukitoka Arusha tunaenda Karatu, unaona, alafu ukawaita watu wakaja kuanzia saa 3 mpaka saa 9, waweza tufanye haraka haraka tunaenda Mbulu. Sasa kuna issue ya ushirikishwaji, lakini pia kuna issue ya muda, modality ya jinsi ambavyo umewafikia hawa kwa muda gani, umekwenda mkoa wa Tanga umetumia muda gani, itadetermine sana level ya ushirikishwaji na jinsi ambavyo sasa umelitangaza watu kupata taarifa ya kuja. Sasa matukio mengi ya kwenye process ya hii unaona wengi walioshiriki ni staged. Ni staged tu. Barua zimeenda, wamekuja Arusha, basi barua zimeenda kwa viongozi wa dini. Jamani viongozi wa dini watapelekewa mchungaji huyu, atapelekewa shehe huyu hivi. Kwa hiyo utaona ukumbi umejaa, lakini ni watu ambao wako staged. Sasa mimi ninazungumzia Ni ile depth ya kuwashirikisha makundi kwa kiwango ambacho watu wanaridhika kwamba wametoa. Unasema vyama vya siasa, alafu umesema vyama vya siasa, umekuja umewachukua viongozi wa makao makuu ya vyama. Sasa vyama vya siasa nenda mpaka kwenye mikoani kule. Sasa hicho ndo kiwango cha ushirikishwaji. Kwa kuna ishu ya muda umeshuka kwa kiwango gani, lakini pia kuna ishu ya kutafsiri watu wanasemaje, watu wanasemaje kuhusu mambo yao ya kijamii.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.